Kwa Bwana. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Katika kambi hili tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Nyakato 2022. Hebu tutoe baridi tena, Makambi Nyakato 2022.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Jamani, Mungu awabariki sana. Nimebarikiwa na huduma za wachungaji wenzangu, mchungaji Nchama na mchungaji Mpina kwa ratiba ya awali ya vipindi vya asubuhi. Kambi hili lina watu wa viwango sana. Mungu awabariki sana. Pastor, asanteni sana, mmenitia moyo kwa kweli kabisa. Lakini pia Mungu awabariki pia waimbaji. Hawa kana hawaimbaji hivi kule, yani sijui mtu akiwa ugenini bwana yuko ugenini, wanaimba kwa viwango vikubwa. Mungu awabariki sana kana, ninajivunia kuwa nanyi na ninabarikiwa. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu. Sasa ni saa 6 na dakika 18 na ninaona caterers wako pale wameshajipanga, na watu wanahitaji kwenda kula lunch. Sasa nitatumia muda mfupi kabisa, tubarikiwe na neno la Bwana tena, na mimi nina enjoy kuwa nanyi. Hizi ni sherehe, kwa hiyo tunakaa kisherehe sherehe. Kwa hiyo hata ukipata hotuba ya dakika 10, 15, amini hilo ndilo neno la Bwana. Haya, twende sasa kwenye Samueli ya kwanza na lile fungu la pili. Wale waliokuwepo jana, jana tumepitia pointi mbili. Pointi mbili. Mungu anaweza kumpa mmoja na kumsubirisha mwingine. Pastor Nchama, hata kwenye mic na kwa umeme. Mungu anaweza kumpa mmoja na kumsubirisha mwingine. Sasa twende kwenye point yetu namba 5. Namba 5. Point yetu namba 5 inasema nguvu ya mahusiano ya mume na mke. The power of relationship. Nguvu ya mahusiano ya mume na mke. Nimelidedicate somo hili au point hii kwa wanandoa wote. Jamani, haleluya. Na vijana wote wanaotegemea kuoa na kuolewa. Hii nimeidedicate point hii moja tu tutaizungumza, na baada ya hapo tutapata muda wa kwenda kupata chakula. Sura ya kwanza na lile fungu la pili. Fungua Biblia yako, Samueli ya kwanza sura ya kwanza na aya ya pili. Aya ya pili. Kama umefika hapo sema amina. Haya. Naona kumbe tuko ninyi wawili hapa. Haya. Ukisikia na wewe unaitikia tu ipo. Haya, fungu la pili anasema naye alikuwa na wake wangapi jamani? Wawili. Jina lake mmoja aliitwa nani? Hana. Na jina lake wa pili aliitwa nani? Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Basi Bwana alibariki neno lake. Sasa hapa nazungumza habari ya mahusiano ya Elikana na Hana. Yaani hapa uhusiano unaozungumza ni wa Hana Na Elikana, not necessarily Elikana na Penina. Nazungumza na huyu mama ambaye ndiye mke halali, mama ambaye alikuwa kwenye changamoto, mama ambaye alisubirishwa, mama ambaye amejaa huzuni, mama ambaye maisha yake yamekuwa ya kukata tamaa, lakini kwa sababu ya mume aliyekuwa naye, aliyemtia moyo, aliyemwombea, aliyemwambia inawezekana, aliyemtia moyo katika ibada, tunaona Hana anaongeza maisha. Jamani, haleluya! Unajua kuna watu wanaumwa na kwa sababu ya kuugua wamewaishwa kufa kwa sababu wamekutana na wanaume wakorofi. Yaani unajua mtu anaumwa alafu mume hajali tena, nafurahia. Kulikuwa na kakibonzo nilikaona juzi, kakibonzo mume alitaka kupima kama mke anampenda. Wamekaa kwenye kochi, mama yuko anaangalia TV, alafu anakula, anafikia kuwa anakula kama sio vibajia na namna gani. Mwanaume yuko kwenye kochi amevaa kakaptula kake na ka t-shirt. Mwanaume akasema ngoja nipime nione kama huyu mume ananipenda. Kwa hiyo akaashumu kama amezimia, amekufa. Unajua yule mama wala hakubai time kumtazama, mpaka jamaa anatetemeka, mpaka anaanguka kwenye kochi chini kana kwamba amekufa, amenyosha na mkono, anakodoa na macho, libaba linaendelea kula, linacheki television. Alafu baadaye jamaa alipozinduka akasema, don't you care, mbona hata hujali mimi ninakufa? Anasema yaani nilikuwa nasubiri tukuzike haraka. Jamani, hivi kama tuko pamoja situpungiane mkono? Yaani Hana ana survive kwa sababu ya mahusiano ya mume wake, anatiwa moyo. Unajua tunaishi katika kizazi kilichojaa changamoto za kazi, kizazi kimejaa kukatishwa tamaa, kizazi kilicho na wakina Penina, kizazi kinachohamaki, kizazi kinachokuwa na madeni ya SACCOS, kizazi kina mikopo ya kurejesha, kizazi kina magonjwa, kizazi kina kutafuta karo za watoto. Inatakiwa tutiane moyo. Wanaonielewa waseme amina. Tusiishi kana kwamba hatufahamiani. Pastor Chama, tumekuwa na kesi nyingi za ndoa. Nafikiri Pastor Wankyo na Mchungaji Mpina mnaweza mkashuhudia kwamba sehemu kubwa zaidi ya 50% ya kazi ya kichungaji ni ya kutatua migogoro ya ndoa. Ndoa zimekuwa karaha, ndoa ni misalaba, ndoa ni changamoto. Yaani unaona watu wako hivi lakini hawako hivyo. Yaani ndoa zimeonekana ni changamoto. Hapa tunaona Elikana akiwa na mahusiano chanya. Elikana ameamua kumpenda mke wake hata katikati ya jambo hilo gumu, anampenda mke wake. Elikana ameamua kujitoa kwa ajili ya mke wake kwa 100%. Nilikuwa ninajaribu kulitazama hili fungu, natazama hili fungu, ngoja nilizungumzie kidogo alafu tarudi hapo tumalize pointi yetu. Hili fungu la Petro ya kwanza 3, hebu fungua hapo. Petro ya kwanza 3 na lile fungu la 7. Petro ya kwanza 3, fungua Biblia yako hapo. Petro ya kwanza 3, fungua Biblia yako hapo, tukaangalie kakitu fulani hapo kataka kukutia moyo. Petro ya kwanza 3 na fungu la 7. Jamani, simefika hapo? Haya, kanasema hebu tukakalili, tukikakalili katakuwa kazuri zaidi hapo. Petro ya kwanza 3 fungu la 7. Haya, kadhalika ninyi waume Kaeni na wake zenu kwa akili
Kaeni na wake zenu kwa akili
na kumpa mke heshima
na kumpa mke heshima
kama chombo kisicho na nguvu,
kama chombo kisicho na nguvu,
na kama warithi pamoja na neema ya uzima,
na kama warithi pamoja na neema ya uzima,
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Lakini silitakuwa na maana sana hili likikaliliwa na wanawake, si ndio? Haya, wakina mama, kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, kwa kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima. Ikazieni hii sasa, kusudi kuomba kwenu. Jamani, ikazieni, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Wanawake, Bwana asifiwe. Haya, Pastor, unataka kusema nini kwenye hii hotuba? Mzee Makubi, mwenyekiti wangu, Pastor, unataka kusema nini? Nilipenda translation. Nataka nimalize tu na hili fungu. Wengi wanafikiri kwamba hili fungu ni la mfumo dume. Ni translation, na Kiswahili mara nyingi kimekuwa na maneno ambayo hayajakaa vizuri. Nimeipenda Biblia ya Kisukuma hii, ngoja nisome hapo kafungu. Ninakuwa comfortable hii kuisoma kidogo. Ninayo hapa fungu la 7. Na bingwe bagosha. Jamani, haleluya. Na bingwe bagosha ni sasa siku nyingi sijakisoma. Ikalagichiza nabo abakebingwe. Jamani, tukomee hapo. Bwana asifiwe. Amesema ikalagichiza nabo. Hii ya Kiswahili cha kawaida anasema kaeni kwa akili, lakini hii ya Kiswahili anasema ikalagisiza nao, yani kaeni vizuri nao. Jamani, haleluya. Nilipenda hii version nyingine hapa. Hii hapa inaitwa SNT. SNT anasema kadhalika ninyi waume ishini na wake zenu kwa kuwahurumia. Hey, mkitambua ya kuwa wao ni dhaifu. Kwa hiyo muwe na akili timamu na wenye kiasi ili muweze kuomba. Jamani, haleluya. Sasa kigongo chao ni hii GNT. Biblia hiyo, hizi zote unaweza ukadownload kwenye application yako, wala unaweza ukadownload ukapata muda wa kustudy vizuri mafungu. Nina translation karibia 56 ya kila fungu kwenye version moja. Hii GNT anasema kwa Kiingereza, in the same way you husbands must live with your wives with the proper understanding that they are more delicate than you. Jamani, haleluya. Delicate, yani kwenye ile dhaifu, GNT anasema wao ni delicate. Yani delicate, nikaitafuta maana ya delicate. Delicate inamaanisha maridadi. Delicate inamaanisha inayopendeza. Delicate inamaanisha laini. Delicate inamaanisha soft. Delicate inamaanisha yenye thamani. Delicate inamaanisha nzuri, yani you regret to lose, unayoona vibaya kuipoteza. Jamani, haleluya. Wakina mama ni delicate. Kwa hiyo ndio maana tunaelekezwa hapa wanaume tuishi nao kwa akili, sio akili ya kutafuta makosa, ila ni akili ya namna ya kukaa nayo. Nimetolea mfano hapa wa namna ambavyo mtu ananunua gari delicate. Nimebarikiwa, tuna gari moja liko pale nzuri kabisa, lile pale la kwanza lilopaki ni level ya magari ya mawaziri. Yule mwenye lile gari abarikiwe.
Mimi sijajua ni ya nani, pastor wa mtaa, sijajua, ila nimeona iko vizuri. Ile hata trafiki barabarani lazima jiulize kabla ya kuisimamisha. Jamani, haleluya. Watu wameshaanza kuona wivu. Nimesema mwenye lile gari abarikiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa lile gari ni delicate. Delicate kwa sababu lina thamani kubwa. Na ili kitu kiwe delicate lazima ukitengeneze. Yaani ukiona kachangamoto ukashughulike, upeleke garage, uweke oil, uweke filter, uangalie zile ball joints, ucheki vioo, uangalie system yake kama iko sawa. Yaani lile gari ni delicate, maana lina heshima. Wanawake kwa translation ya GNT anasema wao ni delicate, wanatakiwa kupaliliwa, wanatakiwa kutiwa moyo, wanatakiwa kuombewa, wanatakiwa wasongeshwe mbele kwa akili. Alilielewa hili Elikana. Na ngoja nikwambie, nikueleze vizuri ili uelewe sasa kuunganisha hiyo maana yake. Kuna mtu anaitwa Got Question. Huyu ni mwanatheolojia, mwanazuoni aliyekuwa analichambua hili fungu. Anasema, na mimi namnukuu, hii inamaanisha mwanamume ana wajibu au sehemu kubwa zaidi katika ndoa, zaidi ya wajibu au sehemu ya mke. Yaani kwa lugha nyingine, yeye ndiye kiongozi na yeye ndiye anayetakiwa kuseti mdundo au mwelekeo wa mahusiano. Ili nisipotoshe hiyo maana, amesema he is the leader and he is to set the tone for the relationship. Jamani, haleluya! Yeye ndiye anaseti tone ya mahusiano, ndiye anatengeneza barabara, anasema tutapita hapa, maana wakina mama ni delicate, tutapita hapa. Wakina mama wao wanaposwa, hakuna mwanamke anayejiposa. Wao wanaume ndio tunasema huyu ninamchagua, huyu ndiye anafaa. Wanaangalia vigezo. Kuna wanaoangalia shingo ndefu, sawa. Kuna wanaoangalia mwili mkubwa, sawa. Kuna wanaoangalia weupe, sawa. Wewe mwenyewe ulimchagua, kaa naye, maana ulichagua mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili, kwa akili, maana ni delicate. Delicate. Sikiliza, ili uelewe hili, wanasaikolojia wanasema ni lazima utambue lugha za wanaume na wanawake. Wana biolojia na watu wa saikolojia wanasema kwamba kuna lugha ya kuita mbwa, unaweza ukapiga mluzi akaja. Kuna lugha ya kuita kuku, anakuja. Kuna lugha ya paka, nyau nyau, anakuja. Wanaume nao wana lugha zao, jamani, haleluya. Wanawake nao wana lugha zao. Wataalamu wa saikolojia wanasema wavulana wanapozaliwa, ukizaa mtoto wa kiume kavulana, wana saikolojia wanasema mara nyingi zaidi huwa wanakuwa zaidi kwa ubongo wa kushoto. Ubongo wa kushoto, watoto wa kiume wanakuwa zaidi ubongo wa kushoto, na ubongo wa kushoto ndio unaoshughulika na mantiki, logic, unashughulika na analysis. Yaani unafanya wakuwe na uwezo wa kuona jambo kwa mantiki, walione jambo kwa kulipambanua, walione jambo kwa kulichakata, walione jambo kwa kulianalyze ili wapate jawabu. Lazima walione jambo kwamba ndio tunaanzisha mradi wa kuku, mtaji ni shilingi ngapi, chakula cha kuku kinagharimu kiasi gani, tutakuwa na kuku wangapi, je, tunalo banda? Anafanya analysis, baadaye anafanya conclusion. Ndio maana wanaangalia tuna chakula cha kutosha nyumbani, hapa natakiwa nilipe karo za watoto. Ana analyze. Kwa ndio maana hao wataalamu wanasema wao pia wanapoongea ni vizuri ujue namna ya kuongea nao Ndiyo maana mwanaume anayefika tu nyumbani, akiingia tu nyumbani, gesi imeisha, hapa hatujala chakula, umeme nao umeisha, yaani tayari umeshamchanganya mwanaume. Yeye anafanya kitu kimoja kwa mara moja, akikamilishe aende mbali. Lakini wanawake upande wa pili, wataalamu wanasema wao wana watoto wa kike wakikua wanakuwa kwa ubongo wa kulia. Ubongo wa kulia wataalamu wanasema unashughulika na hisia na lugha, hisia, lugha, hisia na lugha. Kwa hiyo ndio maana ni wepesi kwa mawasiliano, na ndio maana mtoto wa kike anawahi kuongea, maana ubongo wake unaokuwa ni wa kulia, unaoshughulika na lugha, unashughulika na translations, unashughulika na hisia, na wao wanaamini katika hilo, na ndio maana wanaweza kufanya mambo mengi kwa muda mmoja, maana wanaenda na hisia. Kuna utafiti ulifanywa na wataalamu fulani. Utafiti ulifanywa, wataalamu wanasema katika ubongo wa mwanadamu kuna hii kitu kinaitwa corpus callosum. Hizi ni kama fiber za umeme, ni kama hii minara ya umeme. Nimeshukuru kwamba tuna mnara wa umeme mahali. Hii minara huwa ina blink namna hii, ina blink namna hii, ina blink namna hii. Na wataalamu wanasema ndani ya ubongo wa mwanadamu huwa kuna kama hizo fiber zina blink namna hii, zina blink namna hii, na zinakuwa kama spark, zinatoa kaumeme, zina blink. Sasa wataalamu wanasema walipokaa mwanaume na mwanamke wanaongea, zilikuwa zina blink, ila ya mwanamke ilionekana kublink zaidi, maana yeye alikuwa anaongea maneno mengi zaidi. Kwa kawaida wanawake wanaongea maneno 16,000 mpaka 26,000 kwa siku moja. Wanaume wanaongea maneno yasiyopungua 6,000, maana ni watu wa summary. Lakini wanawake wanaongea maneno mengi, maana wao wanafurahi kuongea. Yaani kwa lugha nyingine, wanawake wanaenjoy kuongea. Leo nilipokea simu ya mke wangu. Unajua tumeongea karibia saa nzima. Nikikutafutia summary ya kile tulichoongea hamna. Kulikuwa na tuna kuku pale nyumbani. Kwa hiyo kuna jogoo alikuwa anaumwa. Sasa naniambia, unajua yule jogoo wetu mweusi tunamkumbuka vizuri. Amepatwa na shida akaugua, nikaleta daktari, kwa hiyo akamletea dawa na baadaye tukamrushia mahindi, amekula tu kahindi kamoja. Sasa hayo maneno mimi yananichelewesha. Yaani mimi hapa niko busy na makambi, nataka nilishe watu wa Mungu, mimi unanieleza habari ya mahindi na amekula si hindi moja, jogoo si wa bluu. Kwangu mimi hayo maneno hayani, yani siyahitaji. Lakini wanawake ndio wanafurahi kwa jamani, wanawake, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanaume, usipompa muda wa kumsikiliza, hata kama anaongea kitu kisichokuwa na mantiki, wewe kubali tu, ndio. Ikawaje? Akala na hindi la pili. Sasa huwa naweka tu loudspeaker wakati mwingine, naendelea na shughuli zangu tukiwa mbali, lakini naweka tukiwa mbali ili asijisikie vibaya. Na maana wanaweza na wanasema usipompa muda wa kumsikiliza ukamuignore, akipata bodaboda anayemsikiliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na bodaboda wanajua kutumia fursa vizuri. Kwani mama Jackie unaendeleaje? Mambo yako yako shika vizuri pikipiki, tunaangukaga. Sasa pastor, tukomee hapa bwana. Alafu tutaendelea na hili somo mchana. Jamani, Mungu awabariki sana. Yaani hapa mpende mke wako. Jamani, mpende mke wako. Haya maisha ni mafupi. Mimi nimemuomba Mungu anisaidie niwe na mahusiano mema Kama ya Elikana na Hana. Na wewe kama ni ombi lako, simama pamoja nami. Vitu vyote ni sawa. Mpiga kinanda panapopendo 184. Praise team, sogeeni hapa. Vitu vyote ni sawa panapo pendo. Mkutano, imba, imba wimbo, imba wimbo. Panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama panapo pendo, panapo pendo, siku zote salama panapo pendo. Beti la mwisho, beti la mwisho. Yule mwinjilisti aje hapa. Yesu niwe wako, wako kabisa, nilipopata kuwepo pendo nyumbani, nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo pendo, siku zote salama.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo. Tumesikia sauti yako ukituasa kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Tunakwambia asante, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa umemtumia mtumishi wako vyema, nasi tumesikia, tusaidie tukayatendee kazi. Kutano hili kila mmoja aliyesikia atakapotoka hapa yakamsaidia katika maisha yetu, yakalete mabadiliko makubwa, ndoa zetu zikaweze kuwa mbingu ndogo. Baba yetu, tupatie Roho yako Mtakatifu kupitia yote tunayojifunza kupitia vipindi hivi, yakaweze kuleta mabadiliko makubwa. Lakini tunachokuomba tu ukatubariki, tupatie siku njema iliyojaa baraka. Somo hili linapoendelea mchana, tutumie vile upendavyo, tupatie masikio ya usikivu, tunapokwenda kusikia tukayatendee kazi, jina lako litukuzwe. Mtumishi wako Pastor umbariki, patie nguvu nyingine tena ya kuendelea kusema nasi, naamini utatenda. Bariki vipindi vyote vilivyoko mbele yetu, ndivyo tunavyokuomba kupitia jina la